Ndugu wanahabari, na kwanza niwakaribishe, karibuni katika mahojiano yetu mafupi, ambapo tumekuwa tukifanya mahojiano mafupi kwa kipindi ambapo kama tunaona kuna jambo la muhimu la kutolea ufafanuzi, kama kuna jambo ambalo tunahitaji wananchi walielewe, waeleweshwe, tumekuwa tukiwaita na tunawashukuru sana, mmekuwa mkitupatia ushirikiano na mmekuwa mkija na tunazungumza na kuelewesha na kutoa elimu kwa wananchi. Kwa majina naitwa Ahmed Tem, ni mchambuzi wa masuala ya siasa, uongozi na utawala. Ni maeneo yangu ya ubobezi katika taaluma. Ndugu waandishi wa habari, leo tumewaita kujaribu kuwaeleza na kuwaambia wananchi mambo mawili matatu ambayo yanaendelea katika taifa letu. Tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametimiza miaka mitatu ya uongozi wake madarakani tangu akabidhiwe kijiti hiki na Mwenyezi Mungu misaje, kwa sababu hapakuwa na uchaguzi, imetokea by default. Ametimiza miaka mitatu. Katika miaka mitatu yake Dr. Samia Suluhu Hassan yapo makubwa mengi mazuri ambayo ameyafanya, na tumekuwa tukiyasema mara kwa mara. Moja kubwa ni kuimarisha demokrasia ndani ya nchi. Sasa hivi kuna uhuru wa vyombo vya habari, kuna uhuru wa kujieleza, kuna uhuru wa kutoa maoni, na makundi mbalimbali ya kisiasa yamekuwa yakifanya hivyo. Wapo wanasiasa wapinzani walikuwa gerezani. Ndani ya miaka mitatu Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuwaachia, wako uraiani na wako huru. Wapo wanasiasa walikuwa wamekimbia nchi, wengine wako Canada, wengine wana uraia miwili miwili, wako Ubelgiji, wengine wako wapi. Dr. Samia Suluhu Hassan yameisha, amewaruhusu, wamekuja nchini, wanafanya siasa na wanaendelea na mikutano yao ya hadhara. Huo ni upande wa demokrasia. Katika miaka yake mitatu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kufungua nchi, watu vifua vinazungumza, watu wanajadiliana. Haikuwa kawaida, ilikuwa kama una jambo ni ama uende ukajifungie chooni peke yako, ulizungumze huko ulie we au ucheke we, ukitoka basi unakausha, maisha yanaendelea. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuifungua demokrasia nchi, na hii tafsiri yake ni katika zile 4 R's za kwake, ambako amehakikisha kila Mtanzania, kila kundi, kila mwanasiasa anapata nafasi yake ya kuzungumza na kuchangia mawazo yake katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Bahati mbaya, ndugu zangu, kumekuwa na matumizi mabaya ya uhuru huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan aliyotupatia, na ni kwa utashi wake. Alisema siku ile Dr. Samia Suluhu Hassan, unaweza ukawa na katiba nzuri mpya ukaiandika, je, dhamiri ya kisiasa ipo tayari kuifuata? Majitabu haya alisema unaweza ukayaandika ukawa nayo lakini usiwe na utashi wa kisiasa wa kuweza kuyafuata. Lakini alisema Dr. Samia Suluhu Hassan, katiba tulionayo ina uhuru fulani fulani ambayo ametupatia, je, tunauheshimu? Sasa huu uhuru uliopo sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan ameuachia. Sasa bahati mbaya, wapo baadhi ya Watanzania ambao uhuru huu wameachiwa wanautumia vibaya. Wengine wako ndani ya nchi, wengine wana uraia miwili miwili, raia pacha, tutalizungumza vizuri hili. Lakini wengine bado ni wakimbizi, wamekimbilia nje ya nchi, na wamekuwa na kazi kubwa ya kupotosha mambo mazuri na makubwa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiyafanya na akifanyia nchi yetu. Leo tutazungumza kidogo. Hapa katikati lilizuka jambo la bandari. Ni rais pekee ambaye aliamua kuweka mikataba wazi, na imekuwa ni kelele kubwa bungeni toka kipindi cha kina Zitto Kabwe, wakati wanaendesha kamati ile ya LAC na PAC, wakitaka mikataba ya mfano ya Buzwagi, ya bandari na mikataba mbalimbali iwekwe wazi. Dr. Samia Suluhu Hassan ndio rais pekee ambaye amepeleka mkataba huu bungeni, akapokea maoni ya wananchi. Maoni mengine yalikuwa very harsh, lakini akayapokea ya makundi ya dini, ya wanasiasa, ya wabunge, yote kwa pamoja Dr. Samia Suluhu Hassan akayapokea, akaenda akaboresha mkataba na bandari ile ikaenda kwa wawekezaji. Bahati mbaya kuna kundi limeibuka linapotosha na linaendelea kutumia chuki kubwa kwamba Mheshimiwa Rais ameuza bandari. Nataka niwaambie Watanzania leo, wapotoshaji hawa ambao wanatumika na nchi nyingine washindani, wapotoshaji hawa ambao ni muhimu tuwaseme kwa sababu si wao wanatumika. Mmoja wao ni Mange Kimambi, kwa kujaribu kumintimidate, kwa sababu ukiona comment zake, maandiko yake ambayo amekuwa akiweka mitandao ya kijamii pamoja na wafuasi wake wengine si mazuri, ni ya kutweza, ni ya kukashifu, lakini ukiona hivyo kodi imeisha. Sasa kama kodi imeisha kwenye pango lake kule, lazima atukane viongozi, awakashifu viongozi ili wafanye chochote waende kucompromise Unajua kitakachotokea. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hili hawezi kufanya. Atafanya hivyo mara ngapi na kwa faida ya nani? Lakini yote haya ni katika upotoshaji. Lipo swala la afya linazungumzwa hapa kwamba ameshindwa kusimamia huduma za afya. Si kweli. Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, ameweza kujenga hospitali za wilaya, kila wilaya. Na kuna wilaya zina hospitali mbili mbili. Ukienda mfano Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga ina hospitali mbili za wilaya. Ameweza kupeleka vifaa tiba na vitendanishi katika hospitali zote za kanda, za rufaa na hospitali yetu ya taifa Muhimbili. MRI zimepelekwa, CT scan zimepelekwa. Dr. Samia Suluhu Hassan anachukua nchi hii, vitanda vya ICU viko 200. Leo hii ndani ya miaka mitatu viko vitanda zaidi ya 1000. Katika huduma ya afya, Dr. Samia Suluhu Hassan katika eneo hilo, unasemaje ameshindwa? Unasemaje hawapendi Tanzania? Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuanzisha mpango unaitwa Mama. Vifo vya kina mama na wajawazito vimekuwa vingi sana. Sasa alichokifanya rais, ameanzisha mkakati ambapo amepeleka magari ya mawili mawili kwa kila jimbo, sio kila wilaya. Kila mbunge amepewa ambulance mbili. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kubebea wagonjwa. Wanachokifanya kina mama wakitaka kwenda kujifungua, anapiga simu calling center kule wilayani, ile ambulance inamfuata kijijini kabisa, inamchukua, inampelekea hospitali. Katika mazingira hayo, Dr. Samia Suluhu Hassan anakuwaje ameshindwa kusimamia huduma za afya? Ukienda mahospitalini, maboresho makubwa, kwa mfano hospitali yetu ya taifa Muhimbili yamefanyika. Ukienda Mloganzila, ukienda kule KCMC, ukienda kule Mwanza Bugando, unaona maboresho makubwa sana Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya. Kubwa kuliko yote, kuna hospitali mpya ya rufaa ya kanda kule Chato. Hospitali ile Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anaichukua ilikuwa iko very low, ilikuwa iko chini sana. Mradi ule ulikuwa chini ya 20%. Sasa hivi umeanza kufanya kazi. Kwa maana yake ni 70%, 80% na kuendelea, na ameweka fedha nyingi na kwenda kusimamia katika eneo hilo. Bima ya afya, Dr. Samia Suluhu Hassan sasa hivi anafanya insurance inclusive kwa watu wote waweze kutibiwa kutumia bima ya afya. Na amepeleka mswada bungeni na wawakilishi wetu, wabunge wetu wameujadili vizuri sana na maoni mengi yametolewa. Problem iliyoko ni kwa watu wachache ambao wanataka kuitycoon business ya afya na kugeuza afya kuwa biashara. Ndio wanaowatumia hawa wanaharakati uchwara mitandaoni kupotosha kwamba bima ya afya sasa hivi haiendi kuhudumia wananchi na inakwenda kupandisha gharama za matibabu. Si kweli hata kidogo. Ingekuwa hivyo, Mheshimiwa Rais Samia angeacha tu. Lakini anataka bima ya afya moja, kuboresha kitita na wananchi waweze kupata huduma kwa wingi na vitita na huduma kubwa na pana zaidi. Lakini la pili, wananchi wengi waweze kutumika na kutumia bima ya afya na waweze kuhudumiwa badala ya kwenda kutumia matibabu ya keshi. Hili na lenyewe ni la muhimu, wananchi na serikali na hususan Wizara ya Afya ikaendelea kutoa elimu kila siku ili wananchi waweze kujiunga kwenye mfuko wa bima ya afya. Na tunamwambia safari hii hatuwezi kukubali waendelee kumtukana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yapo mengi makubwa ameyafanya. Upande mwingine ambao Dr. Samia Suluhu Hassan katika miaka mitatu amefanya ni eneo la ajira. Rais Samia amechukua nchi hii kukiwa na miaka 6 hakujaajiriwa kiumbe yoyote kutoka katika kada yoyote, sio vyuo vikuu, sio kada ya kati na kadhalika. Ameweza kuajiri madaktari, ameweza kuajiri walimu, ameweza kuajiri mapolisi, ameweza kuajiri kila mtu. Ni ajira zaidi ya 200,000 katika mfumo rasmi wa serikali. Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kucreate. Acha mazingira mazuri aliyoyafungua ya kiuchumi ambayo yamevutia wawekezaji wengi. Nitawapa mfano. Wananchi kule Ngorongoro wamekuwa wakiishi kwa tabu na madhila miaka yote na hapakuwa na mtu anawasemea. Na unajua pale Ngorongoro, kama mmewahi kufika ndugu zangu waandishi wa habari, ni simba, chui, tembo, swala, ni vurugu mtindo mmoja. Kwa Masai ana ng'ombe wake anapishana na pundamilia. Masai na tembo wake anapishana na swala. Masai na ng'ombe wake anapishana na tembo na wanyama wakali kama simba. Na hapakuwa na uwezekano wa kuendeleza lile bonde. Huruhusi kujenga, huruhusi kumiliki ardhi, wala huwezi kuwa na shule. Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwapendelea na kujua kwamba eneo la hifadhi ya bonde ya Ngorongoro ni eneo oevu ambalo limetengwa na urithi wa dunia, linatuingizia pato kubwa sana la kiuchumi kwa maana ya kupitia korido ya utalii, ambapo champion Dr. Samia Suluhu Hassan aliigiza ile filamu ya The Royal Tour ambayo ni uzalendo mkubwa. Si rahisi kwa marais ukiangalia schedule yao na ulinzi wao ulivyo kukubali kufanya kuact ile movie ya The Royal Tour. Sasa Dr. Samia Suluhu Hassan amewachukua wananchi wa Ngorongoro akaenda akawatafutia ardhi nzuri oevu yenye rutuba ile ile ambayo wanaweza wakafuga, sio kufuga tu, akawajengea nyumba. Hawakuwa na nyumba eneo la Msomero kule Handeni, akawajengea nyumba, akawawekea umeme, akawapa shilingi milioni 10 ya kuhama, akawahamisha na vifaa vyao, akawatengenezea mabwawa.
Kwa ajili ya malisho na kwa ajili ya kunyosha mifugo yao. Akawapa heka kama sikosei 3-6 kwa ajili ya kilimo, akawapatia na hati. Leo wanatokea watu wanasema Dr. Samia Suluhu Hassan ameuza eneo la Ngorongoro, amewapatia watu X, amewaondoa Wamasai. Jamani, katika mazingira haya ambayo amedhururisha miaka 75 74 ambako vinaanzishwa 70 plus inaanzishwa vijiji vya ujamaa, ndiko Mwalimu Nyerere aliweza kuhamisha watu kwa staili hiyo. Mnaenda mnapimiwa kijiji, mnapewa ardhi, maisha yanaendelea. Rais Samia ameenda mbali zaidi. Amekwenda, amejenga nyumba, ameanzisha shule, amepeleka umeme, ametengeneza internet, amepeleka walimu, amepeleka wataalamu na huduma zote rafiki. Na ndugu zangu wale wa Ngorongoro wanamiliki ardhi, wanaweza kutumia ile hati yao ya ardhi kwenda kuchukua mkopo benki. Sasa haya lazima yasemwe na wananchi waelimishwe wajue, kuliko upotoshaji ambao unafanywa na watu wachache mitandaoni na hawa wanaharakati na wanasiasa wa upinzani ambao kazi yao hii haikuwa tena kutengeneza hoja mbadala, imekuwa ni ya kukatisha tamaa. Inawezekana vipi mtoto wa marehemu Mzee Kimambi ukatumia maneno yale katika kuwasiliana na rais wa nchi? Inawezekana vipi Lema ukatumia maneno unayotumia kuwasiliana na rais? Inawezekana vipi kaka yangu Mbowe ukatumia maneno unayotumia kuwasiliana sio na rais wa nchi basi hata dada yako basi? Inawezekana vipi? Maneno ya dharau, kejeli na kutweza. Wapo wataalamu wamesema hata kama unampenda mtu mpende kwa kiasi, kama unamchukia mtu unaacha nafasi mchukie kwa kiasi. Haiwezekani mnatumia maneno na lugha za kutweza, za kubagua na za kukejeli to the extent kwamba baadaye unakosa room ya kukaa na kuzungumza naye. Haiwezekani. Lakini sasa kama una hoja na jambo la umma, inakuwaje unaingiza matusi? Wasiwasi wetu ni kwamba mbona jambo hili la maendeleo ya nchi yetu linakuwa jambo binafsi la watu, ndilo ambalo linaingiza matusi, kashfa na kejeli. Huwezi kuwa unazungumzia bandari, huwezi kuwa unazungumzia afya, uhuru wa watu kuongea au katiba mpya. Katika kujenga hoja zako lazima umtukane, lazima umshushe, lazima umdharau. Kwani huwezi kujenga hoja kwamba katiba mpya inatakiwa kuwepo? Rais Samia ameshasema na ameshaunda kikosi kazi cha kushughulikia. Tunajua mchakato wa katiba mpya ulikuwa miaka 6. Ndani ya miaka 6 kuna mambo yameshabadilika hapa katikati na tumejifunza. Tumejifunza utawala wa Dr. John Pombe Magufuli, tukajifunza utawala wa Dr. Kikwete, na tuna utawala wa Dr. Samia miaka 3. Tawala hizi tatu tukichukua na zile mbili za nyuma za Mzee Mwinyi marehemu na za hayati Baba wa Taifa, tukazichanganya zote, zitatupa funzo na maboresho makubwa zaidi katika katiba ambayo tunaitaka. Bahati mbaya, wapinzani wote wakiongozwa na Mbowe, kazi yao ni kuzungumza namna kugawana vyeo. Hakuna anayezungumza anayetaka katiba mpya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma za wananchi zinawafikia katika katiba mpya tunayoitaka. Tofauti na kwamba mimi nitakuwa waziri, mimi nitakuwa sijui mbunge, mimi nataka kuwa na serikali ya majimbo. Vyote hivyo ni utawala wanahangaika navyo. Katika katiba mpya, wananchi sisi shida yetu ni maji. Shida yetu sisi ni pembejeo za kilimo zifike kwa wakati. Shida yetu sisi ni umeme. Shida yetu sisi ni miundombinu. Kwenye katiba mpya ni sehemu gani ambako maeneo haya wananchi wanaguswa? Ni elimu ipi imetolewa na wapinzani hawa kuhusu katiba mpya na maslahi ya wananchi mapana, tofauti na wao kutaka kugawana vyeo, serikali isiyo ya mseto, serikali ya umoja wa kitaifa, serikali ya nenda rudi. Ni kweli ni muhimu tushirikishane katika kuongoza nchi kama ambavyo ACT Wazalendo imeshirikishwa kule Zanzibar. Lakini baada ya kushirikishwa, sisi wananchi wa kawaida tunanufaika nini na wao kuwa madarakani? Ni kisima kipi kimechimbwa kutokana na matokeo ya ushirikishwaji wao serikalini? Kwa hiyo ni muhimu wakati tunawashambulia viongozi wetu, wakati tunawajaribu kuwakumbusha viongozi wetu, tuwakumbushe kwa staha, kwani nao ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Lugha ya matusi, lugha ya kubeza, lugha ya kutweza haifai, haikubaliki na si uungwana na utamaduni wa Mtanzania. Kwa hiyo tunawaonya. Sisi tunawaonya vijana wa nchi hii, tumeamua kuwaonya kabisa. Iweje sisi ajaribu kutufitinisha wananchi na rais wetu? Hatutakubali na hatutakubali na hatutakubali. Lazima tuendelee kuyasemea mazuri ya nchi yetu. Kama yapo makosa ambayo ni mchakato wa kimaendeleo, ni muhimu tuwe tunaendelea kukumbushana kwa lugha nzuri ya kuwasiliana na viongozi na kwa lugha ya staha. Na mambo ya umma yasifanywe kwa mambo binafsi. The moment unapogeuza jambo la umma kwenda kwa jambo binafsi, linakosa mashiko. Badala yake tunaona hiyo agenda yako uliobeba ni agenda ya kutumwa tu, ya utumwa ambao utapewa dola zako 3,000 4,000, utalipia kodi, ikiisha tena utamtafuta mwingine, ikiisha utamtafuta mwingine. Haiwezekani. Na nchi haiwezi kuendeleshwa kwa namna ya kubuli viongozi. Hapana. Sisi vijana wa nchi hii, sisi wa Tanzania, tumeamua kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwa vitendo, Kwa maneno, kwa kila hali na mali, na tunamtaka aendelee kuchapa kazi. Hakuna wa kumkatisha tamaa, tupo na tunaendelea kumsemea usiku na mchana. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi niwashukuru sana kwa kunisikiliza, na kama kuna maswali mawili matatu naweza nikayajibu. Asanteni sana. Nashukuru kwa swali lako zuri. Ni kweli nikilirejea kwamba zipo mamlaka ambazo zinapaswa kutolea ufafanuzi na kumsemea Mheshimiwa Rais kikatiba, kisheria na kikanuni. Kwanza nikutoe hofu ndugu mwandishi wa habari. Jukumu la ulinzi na usalama wa nchi hii ni la kila Mtanzania. Tuko Watanzania zaidi ya milioni 60. Hatutasubiri mtu aliyeko kwenye viete na kiyoyozi muda wake utakapofika kwenda kumtetea Mheshimiwa Rais. Jukumu la kumtetea rais ni la kwetu na tunalifanya sasa hivi. Na nikwambie, nchi hii 70% ya nguvu kazi yake ni vijana. Sasa inawezekana wanaotaka kutoa ufafanuzi umri ulishawapita na nini na nini na kadhalika, au na wao ni sehemu ya matatizo, lakini sisi kama vijana wa nchi hii hatutasubiri ruhusa ya yeyote kwenda kumtetea au kutetea taifa hili. Tutalifanya hili usiku na mchana na kwa wakati wowote, kwa jasho na damu. Na rais huyu tutamtetea, iwe jua, iwe mvua, iwe usiku, iwe mchana, kwa namna yoyote itakavyokuwa. Na jukumu hili tumepewa kikatiba, kwani ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha ulinzi na usalama wa viongozi wake, wa rasilimali za nchi na katiba ya nchi yetu tunazilinda. Kwa hiyo ndio pekee ambayo imetufanya sisi wazalendo tukaamua kutoka mapema kabisa kushughulika na hawa ambao wanaamua kushughulika na viongozi wakuu wa nchi yetu. Wito wetu ni kwamba taasisi zenye mamlaka, dawati lipo. Wako wapi watu ambao watakuwa wajibu kwa haraka? Ni wajibu wao sasa. Na sisi this is a wake up call. Waamke waweze kwenda kujibu, waweze kwenda kumzungumzia rais, kwa sababu miradi ya kuzungumzia rais na utekelezaji wa miradi mingi Mheshimiwa Rais aliyofanya ni mingi sana. Tukianza kuizungumza hapa tutakesha. Kilimo amefanya, biashara amefanya, miundombinu amefanya, kila mahali Mheshimiwa Rais amegusa, elimu amefanya, afya ndio usiseme, ajira ndio usiseme. Sasa hiyo tunataka tuombe ruhusa kwa mtu kuisemea? Hapana, tutasema sisi. Unaona sasa hivi tunakwenda Morogoro kwa saa 1:30 kwa kutumia reli, treni ya mwendokasi. Sasa nani unataka aseme? Lazima tuseme sisi wa Tanzania. Sasa hivi tuna BRT hapa Dar es Salaam, tunakwenda nayo. Sasa hivi inatoka Mbagala, nasikia inakwenda mpaka Kibiti, inaanza kesho kutwa kwenda huku Bagamoyo. Lazima tuseme. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais lazima apewe maua yake, na sisi vijana ndio jukumu letu. Na vijana tusipolisema na kutetea taifa hili, tutakuwa watu wa ajabu sana na wa mwisho. Na nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania, ukiona mtu anamshambulia kiongozi wako ukaamua kukaa kimya, tafsiri yake umeamua kumuunga mkono yule anayemuumiza kiongozi wako. Kwa hiyo ni bora tutoke tupaze sauti. Tutatoka tupaze sauti, tutamuunga mkono rais wetu usiku na mchana, popote, katika hali yoyote, bila kujali au kusubiri ruhusa kutoka kwa yoyote. Kikubwa tu tusivunje sheria na tusitoe lugha ya kutweza na ukashifu kama hao wengine. Tutawaelimisha wananchi, lakini wajue kwamba wazalendo wa nchi hii tupo na vijana wenye nguvu imara tupo kwa ajili ya kusemea taifa hili.